Alex, nianzie hapa mimi kwenye discipline. Kuna kauli ambayo umezungumza kwamba kuna wakati maafisa habari wanakwenda pale Manungu Turiani Morogoro, lakini hata kumpatia tu salamu inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu, hadi yeye pengine awaanze bwana, vipi inakuwaje, lakini kama vile wanavimba. Inawezekana hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia sasa hili anguko ambalo tunalizungumza au matukio haya ambayo tunaona yanajitokeza na yanazua kizungumkuti kwenye kada ya afisa habari.
Tobias Kifaru hajawahi kupewa ile heshima ambayo anastahili kupewa kwenye mpira wa Tanzania. Ni afisa habari ambaye amehudumu kwenye mpira wa Tanzania kwa mafanikio makubwa sana kwa ngazi yake yeye kwenye klabu ambayo anaitumikia, klabu ya Mtibwa Sugar. Na unajua ni mtu ambaye ameanza kuitumikia Mtibwa Sugar zamani, na hata wakati Mtibwa anachukua ubingwa 99 naye pia alikuwa sehemu ya kikosi, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kazi yake ya afisa habari kwenye klabu ya Mtibwa Sugar.
Yes.
Ni mtu ambaye anastahili heshima kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Kwa bahati mbaya ni kwamba hata mamlaka za soka zenyewe bado hazijaweza kutambua umuhimu wake kwenye mpira wa Tanzania. Na nilikuwa natarajia hata kwenye hizi hamasa za kuhamasisha kuelekea mechi za Stars na nini, kama ambavyo wanaitwa maafisa habari wa Simba, Yanga na Azam FC, naye pia alistahili kuitwa kama sehemu ya kwenda kutoa motisha pia kwa mashabiki kwenda kuishangilia Taifa Stars, kwa sababu ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Unajua Tobias Kifaru Ligalambwike ndo afisa habari bora zaidi kuwahi kutokea kwenye ardhi yetu, kwa sababu hajawahi kutana na kadhia za kumsema mtu vibaya au kumkashifu mtu au kufanya tukio lolote lile ambalo linaonesha kutokuwa na nidhamu nzuri.
Okay.
Kwa maafisa habari wote ambao mimi nimewashuhudia kwenye mpira wetu, Tobias Kifaru na Dismas Ten ni watu ambao wamehudumu kwenye hicho kitengo kwa kuzingatia uweledi wa kazi kuliko afisa habari mwingine yoyote.
Okay.
Yes, hawajawahi kukutana na kadhia za hapa na pale ambazo wanakutana na watu wengi, ambazo wanakutana nazo maafisa habari wengine, kama sijui labda kuisema timu fulani vibaya, kumkashifu mtu fulani mpaka inafika wakati labda mtu anafungiwa na nini, kwenda kinyume na kanuni zinavyozungumza. Watatu atakuja Hassan Bumbuli. Lakini kwa Dismas Ten na Tobias Kifaru Galambwike ni watu ambao wanastahili kupewa heshima kubwa sana kwenye mpira wetu. Lakini namba moja awe Tobias kutokana na kile ambacho amekifanya.